Najua unapanga kununua plot in a very poshy estate. Ehe, lifestyle mzuri sana kwenye una plan for your future. Lakini mimi nimeangalia watu nikaona watu do not foresee. Watu wanaonaga tu hapa. For instance, kwenye unaenda kununua kwa kujenga, ni vizuri kuuliza whether ni controlled development to how far, sababu kuko na kwingine kwenye utajenga nyumba yako ya kuishi, lakini you live like a slave. For instance, umejenga umenunua plot yako ukakaakaa, wakati unaenda kujenga ukakuta huko maybe even kubadilisha bulb fundi ndivyo aingie, lazima kukuwe na approval ya management. Maybe kubadilisha tap lazima kukuwe na approval ya management. Unakuta wageni wako wanaangaliliwa masaa wanafaa kutoka saa ngapi. Saa zingine unaenda unakuta exploit za service charges. In fact, ukiambiwa na mtu ati kuko na pahali kwenye kunafaa kulipwa service charge of any given month ya zaidi ya ngiri 5, hiyo ni kukaliwa na kutumiwa vibaya. Kwani ni nini hii? Kwani kuko si hizo mambo zingine zote mnalipa, ile kitu yenye hamlipi, mnalipishwa tu ni soja. Kwani kuko na biashara ingine isipokuwa ya soja? Sasa unakutana ati wewe unalipishwa barabara yenye iliwekwa barabara, na wewe mnaingilia na wapi? Si iliwekwa, that is why you bought. Sasa not unless ikuwe ni hiyo hao watu wakajifanyia hiyo kazi, lakini saa zingine unakuta watu wengine wamekukalia ngumu such that ati unakuta maintenance ama service charge zinaenda ngiri 30, 40. What if ile siku utaretire ukuwe hauna hiyo pesa? How will you be living? So to avoid that, kindly before you buy, ujue kuna kuwaga na expenses hizi zenye zinakuwaga kwa nyumba za wadosi zenye hazikuwagi written somewhere, lakini my friend, in the event ufutwe kazi, ndio utaona hell in heaven ukikataa kufunguliwa gate na ni kwako, sababu ya exorbitant charges zenye wamecharge, na hujui nani mwenye aliweka hiyo sheria, na wewe haukuwa na hakuna kwa kuappeal hapa, huoni hata huoni mtu, ni soja tu ako kwa gate. Wacha ukuwe na kamzigo kenye kanaletwa na lori, wacha nikwambie, itakuwa unakesishwa ni kama unanunua plot ingine. Mimi sisemi ni vibaya kukuwa na discipline kwa estate yenye watu wanakaa, lakini watu wengine wanatumiaga watu vibaya kuliko hiyo mamlaka ama ile kitu yenye walikuwa wanazuia. We,